Wilaya yetu haina vyanzo vingi vya mapato. Tuna mnada mkubwa sana hapa Tanzania nzima, huu ni mnada wa pili. Huu mnada huu, kilio cha wananchi wengi wa wilaya ya Kishapu ni kwamba mapato kutoka kwenye mnada huu walikuwa wanataka pesa zibaki hapa badala ya kwenda serikali kuu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mgeni rasmi, pesa zile zikiwa zinabaki hapa, vijana wetu wataweza kupata hata walau ajira kutokana na kufanya shughuli mbalimbali kutokana na zile pesa kubaki hapa. Lakini pia vile vile zile pesa zikibaki hapa, masuala mengine, changamoto zile ndogo ndogo kwenye sekta za afya, sekta za elimu na kadhalika zitaweza kufanyiwa kazi. Lakini jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhusu swala zima la kiwanda chetu cha pamba. Kiwanda hiki ambacho kilichopo hapa, yapo mambo ambayo ya kiserikali, madeni na kadhalika, lakini na hili nalo mimi nitasimama nalo ili walau hiki kiwanda kifufuliwe. Ninawaahidi wana Kishapu, ninaombeni mnikopeshe imani zenu, mimi nitawalipa uaminifu wangu. CCM oye! Ninaomba mseme kwamba tunamchagua Lucy Mayenga mkijua kabisa kwamba sitawaangusha. Na sitawaangusha kwa sababu uwezo wa kufanya kazi ninao, nguvu ya kufanya kazi ninayo, na hapa ipo. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Maana miradi mingine ni serikali inawajibika, lakini kama hapa ipo sina tu hata za kwangu bwana, kwani kuna nini? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba heshima ambayo mmenipa kama kamati kuu, mmenipa heshima kubwa sana ya kusimama hapa na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Haki ya Mungu, yani nikifanya jambo baya, Mheshimiwa Spika, niiteni, nikanyeni, nigombezeni, lakini ninachotaka, nataka kwanza nifanye mambo mawili. Nipate radhi za wananchi, ni radhi za Mwenyezi Mungu kwa kutumika kwa watu, lakini la pili nipate radhi za wananchi kwa kutokuwa kiongozi muongo na kiongozi tapeli. CCM oye!
Waeleze habari njema za kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan apewe kura nyingi za watu Shapu wa Kishapu. Kwa nini wana Kishapu mumchague Lucy Mayenga? Kwa nini wana Kishapu mchague siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 madiwani walioletwa kwenu na Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu watu Shapu wa Kishapu, Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 kilikuja kwenu kuomba ridhaa ili mchague mbunge wa CCM, mchague rais anayetokana na CCM na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ilani ile ilieleza mipango yetu Chama cha Mapinduzi kuhusu elimu, kuhusu barabara, kuhusu maji, kuhusu afya, kuhusu nishati, kuhusu kila kitu, maendeleo ya wananchi. Leo tunakuja kwako kukupa hesabu ya tumefanya mambo gani kwenye ilani ambayo inamaliza muda wake sasa. Lakini tupo pia kukueleza mipango yetu kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Nafahamu huku kwenye kata zetu, hili ni jimbo mojawapo, hii ni wilaya mojawapo ambayo ni wilaya yenye changamoto, lakini na kuhakikishia mwanakishapu, wewe mwanakishapu uliye Shapu, chagua mbunge Shapu Lucy Mayenga akaseme hoja zako bungeni, akaeleze kuhusu barabara zinazounganisha kata moja na nyingine, akaeleze kuhusu barabara yetu hii ya Kolandoto, akaeleze kuhusu hoja zako mwanakishapu.